Moja kati ya tukio ambalo lina trend sasa hivi ni hili la Al Ahly kuweza kugomea mechi ya dabi ambayo ilipangwa kuchezwa siku kadhaa nyuma na ikazua mjadala mkubwa sana, na baadaye yakaja kutolewa maamuzi na bodi ya ligi yao. Chama cha soka cha huko nchini Misri kiliweza kutoa tamko na kusema kwamba basi Zamalek wameweza kupewa pointi 3, lakini ni tukio ambalo lina resemble ama linafanana na tukio ambalo limetokea kwenye ligi yetu kwenye dabi ya Kariakoo ambayo imeweza kulazimika kuahirishwa kutokana na sababu mbalimbali ambazo zimetajwa na zimeelezwa na wenye mamlaka na pamoja na timu ambazo zimeweza kukataa kucheza. Kwa hiyo ni tukio ambalo limehusishwa ama limelinganishwa, lakini wachambuzi wa mambo wanadai kwamba ni matukio mawili ambayo ni tofauti, na tukizingatia tukio ambalo linadai kugawa pointi 3 kwa Yanga ni tukio ambalo mechi iliahirishwa tokea muda na wao wakapeleka timu uwanjani, lakini tukio la kule ni kwamba ile mechi haikuahirishwa, ilienda mpaka taratibu zote zikafuatwa, watu wakaingiza timu uwanjani na mashabiki wakajaa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni matukio mawili ambayo yana utofauti mkubwa, na watu wote ambao walikuwa wanahusika katika swala la kuendeleza ule mchezo walikuwepo, waamuzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana halina mawasiliano ama halina mahusiano na tukio ambalo limetokea huku kwetu, kwa sababu ile siku hakuna hata mwamuzi ambaye alienda uwanjani kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakawapa pointi timu ambayo haikuleta wachezaji wake uwanjani ambayo ni Simba. Kwa hiyo ni maoni tu mbalimbali ya wachambuzi, lakini bado maswali yanazuka ni kwamba Yanga anastahili kupewa pointi 3 au la, kutokana na hiki ambacho kimetokea. Nani anatoa uhalali wa timu kugomea mechi, na endapo timu itagomea mechi, itagoma kupeleka wachezaji, ni kitu gani ambacho kitafuata? So hilo ndo jambo ambalo linajiuliza mpaka sasa hivi, lakini tunaendelea kufuatilia maamuzi gani yatatolewa, kwa sababu mpaka sasa hivi uchunguzi unafanyika waliosababisha vurugu zile na vitu vingine kama hivyo. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri kuna uhalali wowote wa Yanga kupewa pointi kwenye mechi hii ambayo imeahirishwa?